Hey, mambo vipi mwana SNS? Bila shaka utakuwa umeona ile story ambayo inamhusu Video Vixen Tunda ambapo anamporomoshia matusi Aunty Ezekiel. Kwa hiyo ni story ambayo inaendelea na ni story ndefu, kwa hiyo tumeona at least tukuanzishie kile ambacho kilianza mpaka hapo imefikia. Yaani kipi ambacho kimemfanya Tunda atukane matusi hayo, lakini pia majibu ya Aunty Ezekiel na kile ambacho kimeendelea. So nimemleta hapa Baby Sky ambaye alikuwa akifuatilia mkasa huo na yeye ndio atakayetueleza vizuri hasa nini ambacho kiliendelea. So baby, nimefurahi kwamba ulikuwa unafuatilia hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. So tunakusikiliza sasa tuweze kujua nini hasa kilichoendelea.
Actually at first nilikuwa sielewi kinachoendelea, ila baadhi ya mashabiki, actually niseme mashabiki wangu wakawa wananitag, nikasema what's going on Instagram? Ndo kuingia nikakutana na vitu kama, aliyeanza alikuwa ni Aunty Ezekiel. Alianza kwa kumwambia Tunda, naomba pesa zangu za pombe please, mimi mwenyewe napenda kuwa bosi, ila za pombe please please, mimi sio design zenu, naomba usicheze na pesa yangu. Na akamtagi official.
Hii alipost, aliweka kwenye comment yake, kwenye post ya Tunda.
Tunadhani alikomenti kwenye post ya Tunda ya alikomenti kwenye post ya Tunda. Tunda akarudi akaposti kabisa picha Instagram. Akaposti picha ya Aunty Ezekiel, akaweka caption akaandika, wewe K, hela muulize bwanako akuambie alipopeleka, usiniletee mapepo yako hapa tena, koma, sina tabia ya kutukana watu wazima, makamo ya mama angu, kwa hiyo usinichokonoe, ongea na kibenteni chako akuambie alipopeleka hela. K wewe, si unatafuta story sasa? Hiyo nimeposti kabisa, pata kiki kwa leo, fala wewe. Aunty Ezekiel akamjibu kwenye hiyo posti yake aliyoposti, akasema, akacheka, ha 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 ha, unanijibu hapa, mbona jana hukujibu unayojibu malaya mtoto wewe? Mimi siwezi tafuta kiki kwa K, mtoto mchafu kama wewe. Unajifanya bosi, unanunulia mabwana pombe, hela huna, si utulie uambulie, kwani lazima ujitie usonayo? Hunijui wewe, hela utaitoa, labda nibadili jina K, mdangaji wa pombe na hoteli, nitakufurahisha, wazoee hao hao, sio mimi.
Haya, matusi mengi kweli hapo kama unavyoyaona. Kwa hiyo Aunty Ezekiel akawa amechukia naye akajibu mapigo. Apparently mambo yaliendelea tena.
Tunda akaona hiyo comment ya Aunty Ezekiel, akajibu akaandika hivi, wewe K nini, koma kabisa kuniletea mapepo yako hapa, hela muulize bwanako alipopeleka. Nges nini, unatafuta story hapa, usiniletee wazimu wa kutukana watu wazima, nishachaga, usiniletee utaira wako hapa, ongea na kibenten chako K wewe. Akamtagi Aunty Ezekiel.
Auntie.
Aunty Ezekiel akarudi tena akamwambiaje, mimi nizae uchafu kama wewe, si bora ni uache hospitali wewe K nini tena, koma kama ulimpa K huyo unayemuita Benten ili akupe pombe, basi mtaitoa hela yangu bibi. Mimi nimetumwa hela, sio kutembea mahotelini. Tunda akaja akaposti maneno, amini tuseme nini?
Style kama za Snapchat au?
Ya, style kama za Snapchat, kaandika uzee unakujia vibaya wewe bimdashi. Alafu caption yake akaandika, una lako lingine nje ya pombe, hilo linajulikana, wala hunisumbui, jibu ni lile lile, ongea na benteni wako akuambie hela alipopeleka. Hasa nadhani huu ugomvi kidogo nani akauingilia? Mose Iyobo ambaye ni mme wake na nani na Aunty Ezekiel, akauingilia akakomenti kwenye comment ya nani ya Tunda, akaandika, acha maneno dada, lipa hela ya pombe, huyo ni bimdashi mwenye akili tokea ujaja mjini, huyo yupo on trend mpaka leo. Tunda akaja akaposti, alikuwa anamjibu Mose kwa kile alichokomenti kwenye ile posti yake iliyopita. Sasa this time akaweka picha zao Aunty Ezekiel pamoja na ya Mose, akaandika caption, afu na wewe Mose, kweli unakaa chini unaandika upuuzi kama huo? Kama kweli ni wewe umeandika, basi huna uso wa haya. Inawezekana pia anti ndo umejiandikisha hivi.
Wewe Mose huna haya na kuuliza swali moja tu, kwa nini uliniblock kupiga kipindi? Anti ameanza kuniuliza kuhusu hela. Kwa nini? Yaani uniblock kwa nini hukutaka nikuulize imekuwaje hela haijafika dukani? Sikieni nyie, nitoleeni ujinga wenu hapa. Watu wazima mlokosa busara na akili. Yaani kabisa mimi nigombane na wewe kisa laki. Kweli hata kama ningekuwa sina hela siwezi kosa laki ya kulipa. Kwa hiyo msitafute story. Mmemisi kuwekwa front page kwenye magazeti, msiniletee uneo. Alafu nina swali, kwa nini vibenteni vinakuwaga na mkono mrefu? Yaani kabisa Mose umeona ni bora watu wagombane kuliko kusema hela ulichukua kwa matumizi mengine. Shoga wewe, unanitaka sio bure, sina desturi ya kutembea na madansa.
Hizo ni shot fired.
Alafu nadhani Mose akaja akanania akaposti kaandika, ujinga ni kubishana na mtu ambaye kashafanya kila kitu ambacho wewe unafanya leo kama marudio. Unachotakiwa useme tu sina hiyo hela, nitalipa siku fulani, na sio kuanza kuongea ushamba. Mke wangu hawezi kutafuta kiki kwako, ana mtoto maarufu kushinda wewe. Afu kingine, Benteni ni baba yako aliyekuzaa akashindwa kukupeleka shule, umeishia kufumuliwa free, unakosa laki ya kulipa pombe. Pia Tunda akasema tena, eti mtoto maarufu kushinda mimi, emoji za kucheka. Maarufu kushinda mimi au mtoto mwenye sura mbaya kushinda watoto wote TZ? Angaliaga na vitu vya kuandika.
Sasa watoto tena wanaingizwa kwenye hii drama.
Umeona eh?
Hii sio nzuri.
I say hapana. Angeandika kitu kingine lakini sio hakuna mtoto mbaya. Hakuna mtoto mbaya guys, hakuna mtoto mbaya. Unaweza ukasema mtoto wa mtu mbaya lakini unakufuru sana. Sio vizuri, sijapenda kiukweli.
Kwa hiyo yote haya hizi vurugu zote ni kwa sababu ya 100,000 ya Bel Air.
Yes, yeah, sababu ya 100,000 nadhani ya Belea.
Mbona kama ni wanajaibisha sana?
Na of course,
100,000, hawa ni masuperstar, tunaona wana ball, wanakula bata kama Tunda tunamwona kila siku yuko hotelini, na unaona najua maisha kina Aunty Ezekiel na Mose.
Yeah.
So unavyoona kwamba wanaanza kubishana kwa sababu ya 100,000, kudaiana hivi, walafu wanaingiza mambo haya Instagram, nadhani ni kitu ambacho kwa kweli wanajiaibisha sana.
That's crazy. Yeah. Sana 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 wanajishushia heshima.
Yeye mwenyewe Tunda pia amesema kwamba kisa yote haya ni kwa sababu ya shilingi 100,000. Kwa hiyo which is which? Kwa hiyo Tunda anamlaumu kwamba hiyo hela alimlipa Mose.
Na ukweli ni na ukweli hatuwezi ukweli wanao wao wenyewe.
Mose hajaikabidhi kwa mke wake, kwa mpenzi wake.
Kuna voice note pia ambayo Tunda alikuwa ana explain kwamba kwa nini.
Huyo demu anatafuta kiki, huyo ana chuki zake za chini chini, sijui kama msingi gani, naona ameamua kuziweka wazi. Nilienda kuchukua pombe, umeelewa? Pale kwake siku hiyo hakuwepo yeye, alikuwa Mose Iyobo. Akanipa Mose pombe, nikampa hela yake. Sasa Mose ile hela design kama akaipigilia, umeelewa? Hakutaka kuipeleka kwa anti, akaondoka pale ofisini. Mara mimi nikutana naye njiani, nimemwambia nichukulie belea, akaniletea kwenye gari. Kwa hiyo ile hela design ya kuipeleka pale ofisini kwa matumizi yake mwenyewe. Sasa nashangaa huyu demu Mose amemwambia design kama mimi sijalipa ile hela, belea ile moja, mimi nikope belea moja. Sasa nashangaa anti juzi nakutana naye kwenye pati akaniambia naomba hela yangu si nini na nini na nini. Nikamwambia ongea na Mose. Umeelewa? Mose mimi simu zangu kaniweka busy kwa sababu anajua ni hiyo issue nataka nimwambie. Sasa leo ndo nashangaa ameposti pale, sio anatafuta, yani sio anatafuta kuongea, mimi sijamuelewa kwa sababu kama WhatsApp namba anayo ange.
Unaona eh?
Kwa hiyo sasa hapo ni kwamba Tunda anamlaumu Mose.
Ya kwamba sasa ukweli sijui ni Tunda amesema kwamba alimpa Mose hela kaikabidhisha kwa nani?
Mose hajampa Aunty Ezekiel pesa.
Kwa Aunty Ezekiel. Sasa sijui hiyo hela haijafika. Huyu naye anasema atoe hela, aache kuongea maneno mengi. Sasa which is which? Ukweli ni upi? Kifupi, yani haya mambo angeamaliza tu kimya kimya kuliko ni kuleta, unajua vitu kama hivi vinawashushia watu thamani sana, yani kwa sababu hao ni watu maarufu. Unaona wanajulikana. Alafu vitu kama hivi 100,000 mnakuwa
Ingekuwa wanabishana yote haya kwa sababu ya milioni 20, 10, 5, inge make sense.
20 hapo ya 100,000. Tena Belea inauzwa 85,000, ile chupa ile kubwa 85.
Laki.
Lakini hiyo 100,000 si unajua unapofanya biashara na nini na nini ya.
Yeah.
Lakini 100,000.
Lakini hii pia inaonyesha kwamba jinsi ambavyo dunia yetu ya leo hasa ya mastaa wanaendekeza sana kupeleka kila kitu kwenye social media.
Yeah,
Mwisho wa siku wanajidhalilisha kama hivi.
ndicho hicho kitu ambacho pia last time tulikuwa tunazungumzia katika swala. Ukipeleka vitu social media ndo unategemea labda utapata sympathy kutoka kwa watu ama utapata huruma kwamba nani, lakini inakuja ina backfire, inageuka, yani mnaonekana ni wapumbavu, yani watu wazima ovyo. Yamalizeni kiutu uzima, mfuate, mwambie bwana nilipe hela yangu. Kama sina, usema huna, utalipa baadaye.
Sasa problem ni kwamba haieleweki sasa historia yao, kwa sababu Mose ndio anasingiziwa kwamba amepewa hiyo hela.
Na hajaifikisha, hajaipata hiyo hela.
Aunty Ezekiel hajaipata hiyo hela. Tunda anasema ametoa hela.
Obvious, hata kama ingekuwa mimi hela sijaipata, lazima nitakudai wewe, na najua kwamba umechukua pombe au umechukua kitu labda dukani kwangu, lazima nitakudai wewe.
That's a problem now. Yeah.
Hata kama kulikuwa na muuzaji pale, nitakudai wewe uliokuja kununua. Sasa inabidi sasa wapambane Mose na Tunda ili wanani hiyo hela ipatikane, wamkabidhi anti.
Aunty Ezekiel anadai cha kwake.
Yeah.
Wewe una mtazamo gani kwa drama hii? Kama ulikuwa huijui basi hiyo ndo full story. Bila shaka umeelewa kisa na mkasa wa matusi yote hayo ambayo Tunda ameyaporomosha na pamoja na Aunty Ezekiel. Mimi mwenyewe nilikuwa sijaelewa vizuri. So kwa hiki tayari tumekushapata at least full story ya drama hii.
Yeah, ndo sababu ya SNS.
Bongo.
Tuko kwa ajili ya kukutengenezea story kwa mtiririko mzuri ukaielewa.
Subscribe kama hujafanya hivyo, mengi zaidi yanazidi kuja hapa SNS kama kawaida.